Baada ya moto mkubwa kushuka katika eneo la Farmers katika mji wa Limuru, kaunti ya Kiambu. Zaidi ya familia 50 ziliachwa bila makao wakati moto ulizuka na kuteketeza nyumba na mali ya maelfu ya pesa. Ikisemekana kuwa moto huo ulianzia katika nyumba moja kisha kusambaa hadi kwa nyumba zingine.
Tumekewa na kila kitu, watoto wetu uniform hawana, vitabu ndio hizi zote zimetapakaa huku. In fact anything, hata walitoka bila viatu. Hata mimi wenye tu niko hivi tu ndivyo niko, sina anything else.
Baadhi ya wakazi wakikadiria hasara kubwa baada ya moto huo unaodaiwa kuchochewa na gesi ya kupikia kusambaa na kuharibu biashara zao zote.
Nilikuwa na mbao almost vitanda na vitu za customer. So ningeomba kama anaweza nishikilia mkono juu sasa nimefika mahali mwisho. Kama si yeye sasa mimi nirudi, heri nirudi nyumbani kwa sababu ilikuwa mingi ni za loan zingine. So naomba tu kama wanaweza nisaidia waniokolee.
Nilikuwa na mbuzi nane. Sasa hii moja ndio imebaki, na nilikuwa nakamua mpaka maziwa, nilikuwa nauzia watu waziwa.
Viongozi walitoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuwalipa fidia walioathiriwa na mkasa huo. Serikali pia ikitakiwa kuwa na vifaa bora vya kushughulikia mikasa ya dharura.
Tunaomba serikali ikubali kuja kusaidia watu, serikali ya kaunti na serikali kubwa, sababu watu wamebaki bure, hawana chochote, wamebaki bure kabisa.
Tukuwe na pesa tumetenga watu wa biashara, wale watu wameathirika, wanawapatia support juu watu wengi wanarudi Gishagi, watu wengi wanaumia na watu wengi wanapatwa na depression juu hakuna mtu na wana.
Isaac Musyoka, Undugu TV.